Wewe wajua kwamba maswahaba walikenda kwa wanawake kusoma? Kuna wanawake katika maswahaba walikuwa ni wanazuoni zaidi kushinda wanaume, na wanaume wakenda wakisoma kwao, kwa maswahaba. Wataniambia mwanamke hawezi kusomesha hiyo, mwanamke hawezi kuja kuketi na wanaume akawafundisha, taban katika mipaka ya Kiislamu. Sasa wale maswahaba walikwenda wakisoma vipi kule? Haya ni mambo yatakayoangalia, ni historia. Lakini nini itakuja kutuamsha? Historia yetu. Sasa suala la kimsingi, baada ya kufahamu, nafikiri mmenielewa sasa, nafasi iliyopewa Qur'ani historia karibu thuluthi, wengine wamenena aya 2000, haikutagua historia mzuri tu, imeeleza mazuri na nini na wema na waovu, vijana mpaka vijana wa mlezini wametiwa kwenye historia. Nimesahau kupiga mifano hii, walokuwa na athari katika mabadiliko ya Kiislamu. Vijana wa mlezini, ule alozungumza kwa Nabii Allah Yusuf, sio hakuwa mtumi ule, aliingia katikati kuokoa ukombozi uliokuwa ukiongozwa na Nabii Yusuf, akaingia kwenye historia. Kijana cha siku hajaweza kuzungumza, ameingizwa kwenye historia. Na nitakuja katika matatizo makubwa. Tukipoteza historia, tutapoteza mafanikio tulokuwa nayo. Tukipoteza mafanikio tulokuwa nayo, tutajilaumu kwamba sisi ni wazembe, hatukufanya kitu. Tutakosa kufahamu zile nuktatul quwa, sehemu za nguvu zetu zilikuweko wapi. Haya ndio matatizo. Tutakuja tutaanza zero, na hakuna umma unaoweza kuanza zero ukafaulu. Kuna zero.